Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.
Nataka Mkenya aelewe hili tangazo.
Huyo ameangalia north, mwingine ameangalia south, kwa sababu rais anaangalia legacy na mambo mengine, naibu rais anaangalia safari ya kesho, na ni vigumu sana wawili hawa sasa kupatana basically na kuingiana pamoja. Na mambo ambayo umeona yakifanyika si mambo mageni, tumeona yakifanyika hapo awali, na tulipojaribu kuyazungumzia tukaambiwa hapana, nyinyi watu wa media mnajaribu kuchochea uhasama kati ya rais na naibu wake. Yale ambayo tulikuwa tunasema hapo awali sasa ni bayana ya kuna mambo ambayo hayafichiki. Kwa mfano jua hauwezi kulificha, hauwezi kuficha ukweli, na pia huwezi kuficha ujauzito. Kuna mambo ambayo hayafichiki, ni they are open. Initially unaweza kujaribu kuficha kidogo, lakini eventually they will come out. Yale ambayo tumeona siku za hivi karibuni ni bayana kwamba the second in command anaweza kuwa outsider kwa serikali ni jambo ambalo sasa tunaliona bayana. Kumbuka juzi Saturday wakati wa ile hafla ya maombi, niliangalia hizo video zote. Uliona hata ile bromance ambayo tulikuwa tunaiona hapo awali kati ya rais na naibu wake, uliiona? Siku hiyo sikuiona. Hata ile tu kugoteana, hata kama ni ile namaste ya kupungiana mkono, mimi sikuiona unless nilikuwa naangalia video tofauti, mimi sikuona. So basically ni kwamba kimeumana, so to say, kimeumana.
Kweli? Se?
Ama labda wana act.
I don't think so.
Ah, no, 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 no.
Sasa you see every time ukitaka kuomba msamaha husemi kama. The moment umeweka kama ni kumaanisha na tena not really meant.
Nimekosea. It's conditional.
Inayeyusha.
Ni kama kule kwetu banana, unasikia wazee, sio rahisi sana kuapologize. Tumekosana na mama alafu unasema sorry, ni vigumu sana. Mara nyingi unasikia wanasema mama so and so, wacha hiyo story imalizikie hapo, wacha hiyo story ishie hapo. It's a way of apologizing kimpango. Unajua wengine unasikia wakisema si sorry basi, unaona? So ni ishara bayana kwamba kimeumana, si rahisi vile unaona. Na as we move on, swala hilo la double standards kwa application ya hii sheria ama hizi directives za usalama, swala hilo litazidi kujitokeza, na iwapo mkutano huu utatibuliwa ama utakatazwa na huu mwingine ufanyike wa upande pinzani, basi kutakuwa na tatizo. Juzi juzi tu tulizungumza kuhusu zile sheria za corona, unakumbuka? Wakati ambapo mikutano fulani ilikuwa inakatazwa lakini mingine inafanyika. So inaleta ile hisia ya ubaguzi, na kukiwa na hiyo hisia ya ubaguzi, basi watu wanaanza kuulizana maswali, mbona basi ikuwe hivi? So basically, wacha mimi ni kwa maoni yangu, wacha watu wajitokeze waseme mambo yao, as long as ni katika mazingira ya usalama, kusiwe kwamba kutakuwa na vurugu, kwa sababu at the end of the day wale ambao wanavurugana, wale ambao wanapigana, si tajiri kwa tajiri, ni maskini kwa maskini. Pale Kenya ulipoona watu wakipigana na watu wawili wakafariki, mimi sikuona dynasty wakipigana pale, niliona mahustlers wenyewe wakipigana hapa kwa hapa. So lazima pia watu wawe wajanja kwamba watu wasipiganishwe kwa sababu ya maslahi ya wanasiasa. At the end of the day, wanasiasa ni wale wale na watapatana hapa juu na watu wavurugane pale chini. Uliona siku moja baada ya ile vurugu ya Murang'a, nadhani the weekend after or thereabout, uliona pale Nyayo Stadium wakati wa ile michezo ya zile Kipkeino Classics, uliona naibu rais na kiongozi wa ODM wakigoteana pale, wakizungumza.
Na kucheka pamoja.
Uliona kama walikuwa wanapigana ama walikuwa na argue, ilhali wafuasi wao kwenye mitandao na kwingineko wanalimana kulimana. So basically, yes, ni vizuri kuwa na mtazamo tofauti kisiasa, lakini huo mtazamo tofauti kisiasa haufai kuingia katika awamu ya watu kuchukiana, kupigana, kukoseana heshima, kwa sababu at the end of the day wanasiasa ni wale wale.
Bila shaka na tusiwe tunashindana kuvunja sheria, kwa sababu kile ambacho nimekiona na nimekisikia naibu wa rais William Ruto anaposema kwamba sheria isipendelee upande mmoja dhidi ya ule mwingine, na kwamba wanyama wote lazima wawe sawa. Natumai hamaanishi kwamba wanyama wote wawe na nafasi sawa ya kuvunja sheria. Nazungumzia visa 1,000 ambavyo Tumeviripoti vya corona katika muda wa siku 3 zilizopita. 3 days only tumekuwa na visa 1000 vya corona hapa nchini Kenya. Mikutano ya kisiasa bado imepigwa marufuku kutokana na masharti yaliyotolewa na Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ilisema kwamba mikutano hii wanayofanya wanasiasa ni hatari kubwa. Kwa mfano, tuliona kule maeneo ya Murang'a baada ya naibu wa rais William Ruto kumalizia mkutano ama mchango wake wa harambee pale kanisa la AIPCA pale Kenol, akawa na kikao na mikutano ya kisiasa pale eneo la Kenol, na baadaye kukawa na watu wengi sana ambao walikongamana katika eneo la Githurai. Githurai ni eneo lililo mpakani, mpaka wa kaunti mbili, kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nairobi. Hizi kaunti mbili ndizo zilizo na idadi ya juu zaidi ya visa vya korona hapa nchini Kenya. Mikutano ya kisiasa inaporuhusiwa kuendelea hivi, tusisahau kwamba tuna ugonjwa wa korona ambao lazima tuukabili. Number 2, umeuliza swali kuhusiana na kama hii michango ya harambee inayofanywa kwenye makanisa ni mibaya. Kwa nini naibu wa rais kwa mfano azuie kufanya mchango wa harambee? Mimi sina shida na harambee. Shida harambee inaweza fanywa. Hata wale wahudumu wa bodaboda Nyamira na Kisii wanaweza kuchangiwa na wakaendeleza biashara zao. Wanaweza kuchangiwa kwa kuandikiwa hundi, check, rahisi sana. Mkutano wa Nyamira kama ni wataka sana kusaidia wale wahudumu wa bodaboda, sio lazima ukutane nao kuwa na mkutano mkubwa sana katika eneo la Nyamira au Kisii ama sehemu nyingine yoyote ile. Unaweza kuandika check wakakabidhiwa zile pesa. Tusigeuze hizi hafla ambazo tunaziimba za harambee na sijui kuchangia kina nani kuwa nafasi ya kuendeleza siasa ambazo ni hatari sana kipindi hiki cha corona. Makongamano yote yamezimwa kwa sababu lazima kwanza tukabiliane na ugonjwa wa corona. Tusisahau hili, sheria itumike ndio kwa usawa, lakini isiwe ni nafasi ya kuweza kusambaza visa hivi vya corona na tukafunga uchumi kwa mara nyingine tena.
Jamila?